Ilikuwa vitu tunafyeka, tulipomaliza nikamwambia faza, mimi naondoka basi kuchimba muogo. Akasema sawa, pitia na bakuli joko ili ufuate maji tupate kunywa na afu tumalizie tuondoke. Nikamwambia sawa. Nimetoka nimechimba muogo, nilipomaliza nimefuata bakuli, nimezunguka kichuguni nimefuata bakuli. Kabla sijaichukua bakuli, sijafika eneo ya bakuli, nasikia anagumia tembo. Kumbe kugumia kwa mara ya kwanza alikuwa amejigonganisha kwenye mti. Sasa alipojigonganisha na akipofanya kazi faza, tuseme kama watu wa saba hivi. Na faza aliposema tembo na tembo aliposema yule mtu, tembo akaweka maanani kwamba huyu mtu ndo aliofanyisha mimi na wenzangu nitengane, ndo akaanza kumfukuzanisha. Alipomfukuzanisha ndo paka ikawepo hatua hii hapo paka amefika shamba la jirani yetu, ndo ikafika hatua paka ya kumuumiza na kumuua. Kwanza waweze kutusaidia, na pili wawepo wepesi pale wanapowapigia simu, maana kuna kipindi mpaka tukio lilipotokea wamewapigia simu saa 4 au wamekuja kufika saa 9 sijui saa 8. Saa hiyo kweli nafu wanakaa tu pale karibu yetu hapo tu, nafu wamepita masaa mangapi yote hapo nafu hawajafika. Ndio nawashauri hivyo, na kingine wanifikirie mimi hapa ninayesoma.
Tukio lilikuwa wote tulienda shambani, tukaachana, yeye akaenda shambani kwake na mimi shambani kwangu, ni jirani. Kwa hiyo akafika ndovu, baada ya kumkaribia yule ndovu ikawa anamnyemelea yule, akakimbilia na yule kawa anakimbia. Baada ya kukimbia ikawa anakimbilia maeneo ya kwangu mimi shambani. Pale ndio ndovu naona alipofaulu marehemu kumuondoa katika dunia hii. Naona changamoto hii ingekuwa serikali itufanyie kazi, yani bila hivyo hatutafanikisha hata korosho tutalimia hata kuokota.
Huyu marehemu ameingiana na tembo kama majira ya saa 4 jana, lakini mpaka wamefika watu wa kutusaidia kama majira ya saa 8 hivi. Lakini hata hivyo msaada tunayopata hatuuoni, kwa sababu hawa tembo bado wapo katika maeneo yetu. Tunaomba msaada kwa sababu kama hali hii ndio itaendelea hivi kwamba wanyama watakapoingia basi huduma zinakuwa hivi, huu uokoaji sio uokoaji. Lakini vile vile, waheshimiwa, nikwambieni sisi tulio ndani ya kata, kwa mfano kama huyu marehemu huyu mpaka limepata ajali hili ni kujaribu kuhangaika, kwa sababu sasa hivi huku tunajaribu kuvamiwa na ng'ombe. Sasa mtu anajaribu kutoka kule kuja huku na huku anakutana na tembo, hali si nzuri.
Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa hii na msiba huu. Nitumie fursa hii kuwapa pole sana wafiwa. Manake marehemu ameacha wanawake wawili, ameacha watoto 11, manake pia ameacha na wajukuu ambao walikuwa wanamtegemea. Nimechukua hatua pia, nilimpigia DC mkuu wa wilaya, nimempa taarifa naye akasema anahangaika huko aliko, anaendelea kulishughulikia ili kuona namna gani ya kufanya utatuzi kidogo, na nilimsikia aliahidi kama anaweza akaja kuja kuangalia namna bora ya kufanya ili angalau wachukue hatua stahiki. Na mimi nitaendelea pia kulipigia kelele ili tuone namna gani hawa tembo waweze kuhamishwa.